Kipengele na ile historia kwamba uliingizwa mochwari ni kweli si kweli?
Hiyo ni kweli kabisa.
Hebu tupe kwanza hapo.
Hiyo nilikuwa naendesha baskeli.
Aha.
Nipita zangu mitaani, mtaa wa Arusha. Wengi mnapafahamu mtaa wa Arusha.
Aha.
Naenda zangu mbio.
Mtaa wa Arusha, Dar es Salaam hapo.
Mtaa wa Arusha hapo Dar es Salaam hapo.
Ikawaje?
Kufika pale mtaa wa Arusha nikakutana na bodaboda.
Mm. Mm.
Bodaboda naye amepushiwa na nini na daladala.
Mhm.
Kushwa na daladala, mimi nikaanguka chali kama kule. Kuanguka kama chali kule, basi kilichofuatia kichwa ikatoka wapi? Chini kwenye lami kama hivi. Basi damu zilivunjika kama nini?
Kwa hiyo uligongwa na bodaboda?
Ehe.
Aha.
Kuanguka na bodaboda, ule bodaboda hivyo naye ukajua tayari ameshaua. Ule daladala naye nduki. Ajua tayari ameshafanya nini, ameshaua.
Ngapi au
Ile mida kama saa moja moja hivi.
jioni?
Magharibi, baada ya magharibi.
Allah.
Maana nilikuwa kutoka zangu kule Bungoni na baskeli. Singo nikimbia wapi? Kule maeneo kama Mtawalini mbele mbele hivi. Ndio ikanikumba msa.
Na ulikuwa unaenda wapi Sheikh?
Nilikuwa naenda pale Mtawalini pale.
Aha.
Mtawali wanaita si wa wanapoingia madarada.
Na wakati inatokea hapo swala zako zote za siku ushaswali na uko ndani ya sunna.
Mashallah, niko maisha swali. Mashallah. Sasa katika kufanya kutembea namna hii, kuanguka namna hiyo, hasa watu walivyofika pale, kila anayepita asema huyu sio ustazi tunamuona kule msikiti wa Bungoni, msikiti wa Somali.
Yaani ulivyodondoka umepoteza network. Allahu.
Nimewa hapo bali. Kila mmoja anapita na angalia. He, ustazi yule sio ustazi wa Bungoni kule. Ule sio nini? Basi kichwa kuja ufuatie hapa.
Wakajua umekufa.
Kajua tayari nimeshakufa. Kuna dada mmoja alikuwa na Tigo Pesa pale Boma. Sijui jina lake ni nani. Akasema huyo ustazi ameshafariki. Akampigia simu ustazi mmoja, imamu wa msikiti wa Somali. Akasema ule ustazi wa msikiti wenu amefariki, muwae msikiti.
Inna lillahi
Watu wakasema tayari ameshakufa. Haya.
Wakati huo ulikuwa umezimia ama ulikuwa
Mesha zima, sijui kinachoendelea. Wao wanapita tu. Mimi nimepewa story. Baadaye akapita shehe mmoja huyo miongoni mwa mashehe wetu ambao wa Markaz Kiwalani, anaitwa Maulana Bakari. Walikuwa wanaenda kwenye jaula
mufti safi.
msikiti wa Dodoma. Kuja kuangalia akasema, huyu ni ndugu yangu kabisa huyu.
Inna lillahi.
Tayari hebu naomba msaada wa haraka.
Allahu akbar.
Wakanichukua kwenye bajaji kwenda pale pale Pangani pale. Kuchukua nini? Kichuo cha PFC. Kuchukua PFC pale moja kwa moja kanipeleka Amana. Kufika pale Amana, walipofika pale mlangoni pale kwenye nini pale. Kaangalia, akashika hivi akasema, mbona huyu tayari kama nini? Hebu peleka kule mochwari kule. Kupeleka kule mochwari. Sasa mtu mwingine sasa.
Sheikh Abdallah, lala, lala Sheikh.
Ule Mwana Bakari akasemaje? Hapana. Hebu kwanza tuhakikishe huyu. Maana ameanguka muda si mrefu.
Sheikh.
Shehe, huyu ameanguka si muda si mrefu, tujiridhishe, simpeleke mochwari moja kwa moja.
Allah.
Kufika pale, maana ushapeleka pale mochwari tayari. Ila si mimi sione, mimi sijui kinachoendelea.
Na we kimya.
Kufika pale walichofanya, kaangalie nini, kaona, rudisha kule wapi kule kwa mapokezi. Wafanye nini? Wacheke hapa kama nini ubongo nini kuna tatizo. Akasema bado huyu asema bado hapa naona sura bado kuna mawasiliano kwenye kichwani. So haangalia hapa hapa hamna kitu. Asema kuna mawasiliano bado yako hivi kichwani. Akasema basi hebu mshughulikieni. Bakari akasema mshughulikie. Kushughulikia kwanza si mara kuni bana kuni nyonyo nywele hapa huku mara huku huku na makovu hapa. Kichwani ndio usiseme hapa damu zimeshabujika tayari. Kufika pale hasa ndo asema huyu ngoja tu niende kamchona, kanichoma sindano si za nini. Maliza kunichoma sindano, kakaa kama anasubiria. Baadaye itatokea nini? Akasema huyu bado hajafa, yuko hai. Tusifanye subira tu. Mida kama ya saa 8 hivi ndio bwana, saa 8 usiku. Yeye alikataa kutoa taarifa, hakumpa taarifa mtu yoyote. Isipokuwa alimpa taarifa ule nani? Ibrahim Abdi.
Nani huyo?
Mbona Abubakar?
Ah, mashallah.
Ehe. Kwa sababu ndio nilikuwa naye, nilikuwa nafanya naye kazi kwake.
Hekima hiyo.
Maana kisema nyumbani itakuwa ni balaa. Anajua itakayotokea itakuwa ni mengine. Kamwambia bana, sisi tufanye siri ila tuangalie itakavyokuwa. Mpaka asubuhi tutajua kinachoendelea. Nimefanya fanya ile kufika kwenye mida saa 8 hivi. Yaani nimefanya kama vile nimezinduka, nimekurupuka. Bado kwa nimesikuwa nimelazwa kwenye kitanda hivi. Ndio wananishughulikia mara hivi na hivi. Basi unaambia hapo nimekurupuka kama vile nini, kama mwenda azimu. Kile kitanda nimekiona kidogo pale. Maana shuka kama hapo chini hapo. Wote kanishika, subiri, subiri, subiri. Subiri, wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Rudi duniani.
Wewe nani? Nikauza, wewe nani? Unanijua mimi nani? Wewe mbona Abubakar, wewe nani unanijua? Mimi naangalia hapa ni wapi? Mimi sijui. Kamata huyo. Wewe akanikamata kanifunga kwenye kitanda sasa. Kufunga kwenye kitanda kufunga miguu hapo. Nikamwambia bwana, hebu nasikia mkojo, ngoja nikakojoe. Unaweza kwenda mwenyewe? Kuinuka namna hii, hata nikaamka chini hapo. Sasa basi kanishika mkono akanipeleka mpaka chooni. Hivyo nilivyotoka chooni kukojoa, kanikashika kunikalisha hapo, wakaniuliza, hapo unapajua na hapo? Nasema sipajui. Mbona mnajua mimi? Nikasema mimi sijui. Najua na kwenyewe sijui, ni mawenge tu. Mawenge sifahamu sijui ninachokisema. Baadaye ndio naona kama niko sehemu kama amana amana hivi. Maana nimekaa nje pale kwenye nini, nilipokuwa nime kwenye nini? Kaangalia angalia kwa mimi kaona ni amana hapa. Kuona pale amana nikasema nimefikaje hapa? Sijui kinachoendelea. Ila nilikuwa siwezi kufanya kunyanyua kichwa hivi. Shahidi ya Abubakar huyu hapa.
Sheikh Bakari alikuwepo.
Walipata taarifa baadaye kesho asubuhi. Umbo ulijazana pale hapo nyumbani hapo, si mchezo. Unajua tayari ameshakufa. Sasa wakati anarudishwa nyumbani sasa, walipokuja kuniona watu wa nyumbani, nianza kulia. Anza kulia. Maana toka kama saa ngapi anitafuta sionekani. Si kawaida kurudi saa 7, saa 7 sijarudi saa 8. Wao wanajiuza mara mbili mara tatu. Kikawa namna hiyo. Baadaye asubuhi Abubakar walivyokuja hapo, ilikuwa kama vile tena imetokea mama wengi fulani hivi. Nilijisahau nikalalia pale sehemu ile kuna kidondo pale. Basi niliviringita. Yaani kama vile kuku amechinjwa hivi. Maana ubongo ukifanya hivi ubongo ulikuwa kama vile unazunguka hivi. Na visa nilivikita namna hii. Akajua tayari ameshafanya nini?
Kakufa.
Ameshakufa tayari. Baadaye ndo tukaendelea katika hali hiyo. Nikiwarudisha nyuma kidogo tu, dakika 0 tu.